And many countries have a similar system, like for example in Australia, they have a non-contributory social welfare system like the one we are introducing here. But in South Africa, we have a contributory system where the employer pays part and the workers pay part of it. With those few remarks, Honorable Speaker, I fully support this initiative and I thank you for the opportunity.
Madam Chelule.
Asante sana Bwana Spika kunipatia hii nafasi pia kuchangia kwa mswada ambaye imeletwa katika Bunge la Taifa. Hii, Mr. Speaker, ni mswada moja ambaye imenifurahisha mimi kama kiongozi katika National Assembly. Ni mswada ambaye itafurahisha wale watu ambaye wametuchagua. Ni kwa nini hii mswada imeletwa kwenye bunge? Ni kwa sababu serikali inataka kuweka mkakati ya vile wanaweza kusaidia wale watu wako na shida katika nchi yetu ya Kenya. Na wale watu watafaidika katika hii mswada ni wale watu wamewekwa imewekwa katika kikundi fulani, kikundi ambaye wasiojiweza katika jamii, kikundi ambaye ni senior citizens katika nchi yetu ya Kenya, kikundi ambaye wanaitwa widows and widowers, wale watoto ambaye wamefiwa na wazazi wote. Hii ni mswada ambaye italeta raha kwa wale watu hawajiwezi katika jamii yetu. Ninaunga mkono, nimesikia wenzangu, waheshimiwa wenzangu wakiongea na nikaonelea kwamba hii ni kitu mswada ambaye imeletwa na serikali ni ya maana sana. Hii ndio itapatia nafasi serikali kupeleka hata mafunzo pale nyumbani, ijulikane nani ana shida na ni nani watatengeneza mkakati ya kujua ni nani atafaidika na mambo kama hii. Bwana Spika, unakumbuka wakati ya uongozi wa His Excellency the President Moi, during that time, wakati huo watoto walikuwa wakipata maziwa ya Nyayo.
Yeah. What's the point of order? Ruweida, what's your point of order?
Bwana Spika, wakati huo watoto walikuwa wakipata maziwa ya Nyayo.
Honorable Ruweida Obo is on a point of order. What's your point of order?
Naona mheshimiwa hapo amekivuruga Kiswahili, anasema namna hii, namna hao. Na, tafadhali naomba.
Proceed, proceed, Madam Chelule. You have a nice tip for
Asante Bwana Spika, unajua tuko kwenye bunge, tumechaguliwa sisi tufike hapa. Hakuna kiongozi ambaye anafaa kupeleka mwingine kwa shule. Hii ni Kiswahili yetu ya kule nyumbani na hawezi kufananisha na Kiswahili yao ya Lamu ama ya Mombasa.
Lamu. Proceed.
Lakini yale yote ambaye nimesema imeeleweka na watu wangu.
Yes. Yes.
Pengine watu wake hawawezi kuelewa Kiswahili yangu. Lakini Bwana Spika, nimechagua kuongea kwa Kiswahili ni kwa sababu ninataka wale watu ambaye walinichagua nikuje bunge hii waelewe, na watu yangu wanaelewa. So ile ya Mheshimiwa Ruweida atapeleka masomo kule kwao. Pole, amenipotezea wakati Bwana Spika. So hii ni mswada ambaye itatengeneza mkakati ya vile wale wanahitajika kusaidiwa wasaidike, na tena watapata habari kwamba mpango serikali imetengeneza. Kwa hivyo wanaponisikia saa hizi wanajua kama ni wanawake ambaye ni widows ama ya kama ni wanawake ambaye ni widows na widowers pia kwa wanaume, wanaelewa kwamba watapata usaidizi kutoka kwa serikali yetu. Kitu ya maana Bwana Spika ni mkakati ambaye serikali inatengenezea wananchi wake. Na sisi ni tofauti katika nchi yetu ya Kenya. Hao watu ambaye tunaongea juu yao ni wale watu wazee, hawana hata usaidizi wa wowote, hata nyumba. Na unajua Bwana Spika, hii mambo ambayo tunaongelelea katika bunge hili ni mambo ambaye imewekwa kwa katiba yetu ya Kenya. Kwa hivyo mswada ambaye imeletwa hapa ni vile itatoa mkakati mzuri ambaye itafaidi wananchi wa Kenya. Kwa hiyo Spika, mimi nikiwa mwakilishi ya Nakuru, awamesikia, ninaunga mkono mara 100. Asante.
Mheshimiwa Caroli Omondi akifuatwa na Mheshimiwa Badi Badi na Ruweida Obo katika hiyo orodha hata tuki
Thank you very much.
Alafu kisha na Sabina Chege.
Thank you very much, Honorable Speaker. I'll try and be brief. Let me begin by acknowledging the good effort at providing social protection to the vulnerable members of our society. I'm aware that this is part of the conditionalities between us and the Bretton Woods organizations. So the bill is...
Mheshimiwa anajua ni Bedzimba, sio Badibadi. Basi haya, shaelewa.
Yes, but as much as that is the case, I'm foreseeing some few challenges that I think we need to point out in good time so that we don't run into headwinds. What we are trying to establish here is a non-contributory social protection program, meaning the cost will be borne by the National Treasury, the whole lot of it. And Honorable Speaker, the baseline indicator of poverty is normally what we call the food poverty line. Food poverty line, in other words, they'll tell you what a human body needs in terms of nutritional requirements or food energy requirements, the amount of calories you should consume in a day. And this is then transformed into food expenditure, and a poverty line is drawn. If you look at the last Kenya National Bureau of Statistics review, our food poverty line, when applied, ranged between 16.5, which was the highest, I mean, the lowest incidence of poverty within Nairobi, to about 82.7%, which was the highest in Turkana. That notwithstanding the other variances in between there. But, Honorable Speaker, if you look at Section 28, subsection 3, where we are listing those who are vulnerable, orphans, persons with disabilities, persons affected by shocks, etc. One will clearly see that these categories are actually not a measure of poverty or a measure of need. I think we need to relook at this bill and figure out what tool are we going to use to create a clear baseline of who the poor person is. These ones can be categories for either giving priority consideration or for giving fast intervention. But they cannot be the measure of poverty. Just going by what I've said, the baseline poverty line. As a matter of fact, the risk I foresee is if you look at section 28, we are saying the objective is to provide social protection to all persons in need. In other words, what will happen, somebody somewhere will go to court and say, I'm not being catered for, and probably will get a court order and halt the entire process. So we really need to be very careful what we put in this bill so that we identify who the true need, the needy persons are. Secondly, Honorable Speaker, we have not been provided in the memorandum of this bill by the leader of majority. What is the projected cost of running such a program? We really need to know as a house. And I'm sure the Parliamentary Budget Office, as well as the Treasury, must have done some math as to what this particular project will cost. As a parliament, I think we need to see that. Thirdly, Honorable Speaker, there are other forms of social protection. Here we have only listed two, cash transfer and transfers in kind. Yeah, but there are many, many other forms of social protection. We have subsidized foodstuffs. If you go to India, the poor people have special shops where they go and get their food. There could be waiver of certain government fees when poor people want services. There is free medical care in some jurisdictions. We are struggling with our shisha here. There's a component of community health workers, which we are...
Order, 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 honorable members.
Thank you, Mr. Yeah.
Honorable members, you will, Honorable Caroli Omondi, you will have an additional 7 minutes when the debate resumes, honorable members, and then you will be followed by the Honorable Bedzimba, Honorable Obo, and Honorable Chege in that order, once we resume debate on the same matter. In the meantime, the time being 1 o'clock and 2 minutes PM, this House stands adjourned until today, Wednesday, the 23rd of April, 2025, at 2:30 p.m.